Machache. Naomba kwa mara ya kwanza ndio nasikia taarifa hii, lakini pia huduma hii katika ulimwengu wa sasa, dunia nzima inaipiga vita. Mimi ninavyoona, ukinena habari za Roho Mtakatifu wanakataa kabisa, wanaona kama ni kitu cha ziada. Na wengi waliojaa Roho Mtakatifu na walioshuhudiwa habari za Roho Mtakatifu ni ujumbe tu, lakini kuingia ameshushwa thamani. Roho Mtakatifu sio chombo kinacho, ni Mungu halisi. Ni Roho Mtakatifu ndio, lakini ni Mungu halisia. Mungu ana nafasi tatu: nafasi ya uumbaji, nafasi ya ukombozi, nafasi ya kanisa kulijenga unyakuzi. Roho Mtakatifu amezungumza kwa ufupi mno, lakini anazama sana. Huyu mjumbe alikuwa anazungumza hapa, unalia wewe uliyeja, unalia. Sio neno la kuzungumza, unalia. Ameshushwa thamani mpaka usikie watu waliojaa wanahubiri makanisani hawamwelewi Roho Mtakatifu kabisa, na makanisa mengine yameanza kuona kama ni Yesu. Hapana, Yesu ni njia, pasipo Yesu hujamjua Roho Mtakatifu. Ni watatu. Sasa kipindi hiki ni cha kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini watu wanaoweza kuopozi, kukanusha habari za Mtakatifu hawa sio wa PCG wala hakuna wanako. Hiki kikundi kimekuja kuuliza, kimekuja kuomba bidhaa kama Paulo alivyorudi kwa wazee Yerusalemu, alienda kusema habari zinazoenda nazo ni habari zinazoenda, mnasemaje? Wakampa kibali, akasema endelea, umepewa kibali, endelea.
Tangia nialiko hapa sikuelewa vizuri, na hata hivi sielewi nimefikiaje mpaka mara tamasha ya Roho Mtakatifu. Kwa kweli sielewi, lakini baadaye nikakumbushwa nikiwa kwenye gari. Kuna siku ukiwa kwenye mkutano ulialikwa Nzovwe kwa habari ya sherehe ya uazimisho wa Roho Mtakatifu. Hilo nikalikumbuka, lakini sikujua kwamba ni siku ya leo. Kwa leo nilikuja tu kwa ndugu yangu kusema kuna hafla moja tuende. Nimekuja kwa mwaliko wa Hosea, lakini barua yangu nilisahau kabisa kusema ukweli, ila nakumbuka mlinipa barua kama sikosei. Sasa niseme hivi, binafsi ni muumini wa mambo haya na ninatembea naye na nimemuona Mungu kwa viwango vya juu. Alafu wakati hao watoto wanasimama hapa kwamba wapewe kibali wazungumze, nimemshangaa Mungu sana.
Amina.
Sikutegemea kwamba wangezungumza kitu walichokiandika kwenye karatasi na hiki walichozungumza hapa. Kuoanisha nikakuta copyright. Ni kweli wanamjua Roho Mtakatifu.
Amina.
Hawapapasi. Nilikuwa na mashaka kwamba wanazungumza Roho Mtakatifu wanamjua kweli. Sasa niwaambie hivi, mumempata Mungu halisi ambaye ndiye aliamuliwa kwa sasa tutembee naye, ambaye ni Roho Mtakatifu. Na niwatamkie hivi, kwa sababu wenyewe umri wenu ni mdogo, hamjawa wachungaji bado, mtakwenda kufanikiwa mno sana, lakini fedha zisije zikawachanganya, kwa sababu hakuna kitu adimu kwa ulimwengu wa sasa kama kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Na watu hawajagundua, wanampiga vita, lakini Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Ndio mwenye kuleta upako wa fedha, upako wa elimu, upako wa maisha mazuri, upako wa kibali kwa watu, lakini ndiye anayepigwa vita. Kwa mimi ni mshuhuda. Sizungumzi kitu sasa ambacho ni kopi, mimi ni mmoja wapo kupiga vita. Siku moja mtu mmoja aliniambia hawa ndio wa PCG kweli kweli. Lakini angalia, Mungu ananiambia huyu anazungumza kwa jinsi ya tofauti, ana ila ndani yake. Huwezi ukamkwepa, huwezi kumtania mtu aliyeona. Wakati anazungumza hawa ndio wenye PCG, mimi ninaambiwa huyu ndio mwenye vita yako.
Amina.
Anayekupiga vita, anayekusiaki. Kuna watu hawaitaki huduma ndani ya PCG. Cha ajabu sana. Cha ajabu sana. Nafikiri hao watoto ninachoongea hapa wanaenda kukiwakilisha. Sasa wamesema hapo tu YouTube. Naongea kwa maksudi.
Kwamba kila PCG asome hizi habari.
Amina.
Sasa wewe unayepiga vita mambo haya hautafanikiwa maishani mwako.
Amina.
Mimi nikwambie, hautafanikiwa. Roho Mtakatifu ni badala ya Yesu. Katika maneno yote mfuatilie Yesu, anasema atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Maana yake ni nini? Si ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Ni wale katika utatu wake. Mungu wa mchungaji ameongea. Niliwaambia watoto wangu, Roho Mtakatifu ni nafsi. Ana masikio, ana macho, ana miguu, ana pua, ana tumbo.
Amina.
Jinsi ulivyo mwanadamu, nikasema Roho Mtakatifu ndivyo alivyo.
Amina.
Ukimfuata maisha yako yatakuwa na neema sana. Binafsi nimemfurahia na nimemwona katika maisha yangu. Wakati nina shida ananiambia utapita hapa. Wakati ninahangaika ananiambia utapita hapa. Bila Roho Mtakatifu wa PCG ningekuwa kwa heri kwenu. Isingekuwepo. Hizo ndio taarifa. Sasa nashukuru baba na mama kuwaelekeza hao watoto kwenye misingi hiyo. Nilidhani pengine mnataka kueti kama wengine wanamhubiri sana Roho Mtakatifu lakini hawatembei kama anavyotaka. Wengi ndio wamejaa dunia hii. Tuwapate wapi watoto kama hawa kwa sasa? Wataikomboa dunia, wataibadilisha Tanzania, ulimwengu utabadilika. Na wahakikishia. Mmepokea maombi haya, katendeeni kazi. Watu wengi wameenda kufanya biashara na habari za Roho Mtakatifu. Wanamnena kwa kinywa lakini hawatembei naye. Nyie nenda mkatembee naye, utaona matunda yake. Mungu awabariki.